Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Wakenya huenda wakaongezwa mzigo mwingine wa kulipa mabilioni ya fedha zilizotumika kuagiza mafuta ya kupikia ya bei nafuu ambayo yangali katika mabohari jijini Nairobi. Hili limebainika wakati wa ziara ya kamati ya bunge kuhusu biashara na viwanda katika mabohari hayo kwenye juhudi za kubaini uhalisia wa mambo kuhusiana na sakata hiyo ya takriban shilingi bilioni 16.6. Kamati hiyo sasa imeanzisha mipango ya kufanyia vipimo vingine vya mafuta hayo ili kubaini ubora wake na hatua mwafaka kuchukuliwa. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Ziara ya kamati ya bunge ya kibiashara na viwanda chini ya mwenyekiti James Gakuya ilianza katika makao makuu ya shirika la kitaifa la biashara ya Kenya KNTC, shirika lililopewa jukumu la kuagiza mafuta ya kupikia bila ushuru ili kuwapunguzia Wakenya gharama ya juu ya maisha. Hapo zaidi ya madumu 1,600,000 ya mafuta ya kupikia yaliyoagizwa takriban miezi 6 iliyopita kwa wanusuru wa Kenya ilionekana.
The Kenyan mwananchi stands to lose loads and loads and loads of billions in terms of the value they were supposed to get, because these products were imported duty free for the purposes of stabilizing prices and giving the common mwananchi a lower cost of the edible oil.
Otherwise Mkenya yule tungetaka apate faida hiyo ya kupunguziwa gharama, bado tumerudisha Mkenya pale pale juu.
Kulingana na wabunge wa kamati ya biashara na viwanda, imewashangaza kuona imechukua muda mrefu kabla ya Wakenya kufaidi mafuta hayo.
The commodity has over 6 months. If there was a court order, even after the court order, the commodity is not moving. So we wanted to know why is it taking that slow pace to pick to the market.
Sasa hasara hiyo kubwa huenda ikawa mzigo mwingine kwa mlipa ushuru kufuatia utepetevu wa waliotwika majukumu ya kuagiza mafuta hayo chini ya Wizara ya Biashara.
Na KNTC itafaa ilipe deni. Hiyo deni hawajapata hiyo pesa bado, na hiyo pesa ilichukuliwa kwa dola. So na dola tunajua kuwa bei ya shilingi ya dola inaendelea kwenda juu, tunaendelea kupoteza.
Viongozi hao sasa wanataka sampuli zaidi zifanyiwe uchunguzi ili kubaini ubora wa bidhaa hizo na hatua mwafaka kuchukuliwa.
We need to do the test so that those tests can give us assurance that the commodity is has standard to move to the market, or it requires to be some mechanism.
Ikizingatiwa muda wa kulipa deni la mafuta hayo unakaribia, wabunge wanapania kuhakikisha shughuli hiyo inafanyika katika wiki 2 zijazo.
We cannot give it more than 2 weeks. Yes, because at least we need the commodity to move to the market, and we not be seen as a stumbling block to that particular exercise.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani Lukorito.